Kwa jina naitwa Dr. Zaituni Hamza, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe. Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe chini ya idara ya afya tumefanikiwa kuboresha na kupanua huduma za afya katika hospitali yetu ya wilaya, vituo vyetu vya afya na zahanati. Kwa hospitali yetu ya wilaya sisi kama sisi idara ya afya tumefanikiwa kuongeza kupanua huduma za kibingwa za meno, lakini pia kuongeza na huduma za watoto njiti kama hapo awali tulivyokuwa wametangulia kusema wataalamu. Hii tumefanikiwa kutokana na kwamba tumetembea na dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunasimamia mifumo ya ukusanyaji wa mapato ndani ya vituo vyetu vya afya, lakini pia kuhakikisha service, huduma zinazotolewa zinaingizwa kwenye zinatumia mifumo. Kwa kupitia huko tumefanikiwa kukusanya mapato kutoka milioni 58 mpaka milioni 95 kwa mwezi kwa tunapoongelea. Kwa hiyo ile imetupelekea tumefanikiwa imetupelekea kufanikiwa kuweza kupanua huduma na kuongeza pato la kituo, pato la hospitali ya wilaya. Ukija kwenye ukiangalia kama ulivyoona hapo kwenye department ya kinywa ambayo tumefungua ya kisasa, utaona hiyo tumefanya kwa mapato yetu ya ndani, user fee, pasenti ambayo ya makusanyo ambayo inaenda kwenye masuala ya renovation na matengenezo tumeingiza pale. Ukiangalia hapo juu kwenye upande wa watoto njiti, kama walivyoelezea wataalamu hapo, daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa wa kina mama, kwamba tumeenda kuwekeza sasa zaidi baada ya kuweka incubators, baada ya kuweka vitu vyote ambavyo umeviona hapo kwa ajili ya ukuaji wa watoto njiti. Lakini kuna watoto wanazaliwa ambao hawajakomaa pia, ambao wanakuwa wanahitaji kama alivyoelezea daktari hapo surfactant kwa ajili ya ukomavu wa mapafu. Kwa hiyo hiyo tumeweza pia kununua wenyewe, sasa hivi inapatikana katika wilaya ya Kisarawe, kwa mimi katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa hajakomaa mapafu, amezaliwa akiwa kabla hajatimia muda wake, baada ya kukimbizana kwenda Muhimbili. Sasa hivi hospitali ya wilaya ya Kisarawe tuna uwezo wa kuwa manage na kuwa monitor na kuwafanya watoto waendelee kukua bila kupata hizo changamoto nyingine za ukomavu. Ukirudi katika masuala mazima ya afya overall katika mafanikio, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe tumefanikiwa kwa hatua kubwa sana. Tunasema hivyo kwa sababu kwenye masuala ya miundombinu tumefanikiwa kujenga, kuongeza vituo vya afya kutoka vituo vya afya 4 mpaka sasa hivi tunaongelea vituo vya afya 8. Tumefanikiwa ku dispensary kutoka dispensary 28 mwaka jana mpaka sasa tunaongelea dispensary ndani ya mwaka mmoja tumeongeza dispensary 8. Na dispensary hizo 8 zilizoongezwa, dispensary tayari 6 zimeanza kufanya kazi kwa zimeanza cooperate kwa kufanya reallocation na redistribution ya resource katika vituo vyetu ili kukamilisha azma ya Mheshimiwa Rais ya kuweka huduma karibu, kupeleka huduma karibu na jamii.